Kama mnavyofahamu, kwa maelekezo yaliyotolewa na serikali kwa agrodealers wote pamoja na importer, wafanyabiashara wa mbolea watatumia mfumo wa kidigitali kugawa mbolea za ruzuku, na mbolea hizo zitagawiwa kwenye mfumo utakaopita kwenye simu zenu za mkononi, simu janja, ambapo agro-dealer atapaswa ku download au kupakua hiyo tool au hiyo eneo la kufanyia mauzo. Ukienda kwenye Play Store limeandikwa AGRO-DEALER Tool TFRA. Ukisha kwisha kupakua utainstall kwenye simu yako, kisha utaifungua na utakuwa umepewa jina la mtumiaji pamoja na neno la siri. Utaingia kwenye mfumo huo wa kuuza kwa kutumia mfumo wa kidigitali kwa kuingiza jina lako na neno la siri, kisha taarifa mbalimbali zinazokuhusu zitaingizwa kwenye simu yako ya kiganjani, simu janja. Eneo la kwanza ambalo linaonekana hapo ambalo tutajifundisha ni kwanza jinsi ya kupakua mfumo ambapo nimekuelezea mwanzoni, lakini kuna eneo la kwanza linaloonyesha jina lako wewe kama ndo agro-dealer, na pia linakupa tahadhari kwamba taarifa utakazoziweka katika mfumo huu uhakikishe kwamba ni taarifa za kweli, kuepuka udanganyifu na kuepuka hatua mbalimbali zitakazoweza kuchukuliwa dhidi yako kama utakuwa umeingiza taarifa za uongo. Jambo la muhimu kuzingatia ni wakati unatumia mfumo huu unaweza kuutumia katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni kwamba mfumo huu unaweza kutumika offline. Offline maana yake ni kwamba pale ambapo hakuna mtandao mfumo huu unaweza kufanya kazi. Na eneo la pili ni kwamba mfumo huu unaweza kutumika pale ambapo kuna mtandao, maana yake ni online. Lakini kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana ambavyo vitakuhitaji ufanye wakati tu una mtandao. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanye wakati una mtandao ni kupokea mzigo, kwa sababu mtandao huu ambao unakuwa nao kwenye simu yako unakuwa haujaonana na mtandao ambao unafanya zoezi zima la usambazaji. Kwa hiyo inapaswa wakati unahitaji kupokea mzigo au kuongeza mzigo kwenye store yako uhakikishe uko kwenye eneo ambalo lina mtandao wa internet ili uweze kupokea mzigo. Lakini hatua nyingine ambayo itakuhitaji uwe kwenye mtandao ni hatua ya chini kabisa hapa unayoiona ya kutupa taarifa za kile ulichokuwa umekiuza. Kwa maana ya imeandikwa chini hapa tuma. Tuma taarifa ni sehemu ambayo pia itakuhitaji uifanye ukiwa na mtandao. Kwa hiyo maeneo hayo mawili tu ndio yatakayokuwa yanahitaji wewe uwe na mtandao, lakini vinginevyo maeneo mengine yote yatafanyika pasi na kuwa na mtandao. Mambo muhimu ya kuzingatia ni kwamba bila kupokea mzigo hutaweza kuusambaza, kwa sababu kwenye application hii inakuja haina mzigo wa kuuza. Kwa hiyo mzigo utatoka kwa importer au mfanyabiashara ambaye unafanya naye kazi. Akisha kutumia ule mzigo itabidi upokee, na baada ya kuupokea ule mzigo ndipo unaweza kwenda kwenye hatua za usambazaji au kuuza. Lakini utakusaidia kuweza kujua stock yako, yani mali iliyo pamoja nawe ambayo inahusiana na mbolea ya ruzuku, na pia unaweza ukatengeneza ankara za madai kupitia mfumo huu huu. Na hata kama utashindwa kutoa ankara za madai, basi yule importer au mfanyabiashara unayefanya naye kazi anaweza kukusaidia kwa kupitia mfumo mwingine ambaye na yeye atakuwa ameelekezwa. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa nilitaka niwaonyeshe tu kwamba unawezaje kuingia kwenye mfumo, unawezaje kudownload mfumo, na pia huu mfumo una vitu gani ambavyo wewe unaweza kuvifanyia kazi. Asanteni kwa kunisikiliza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tutakuwa na hatua ya pili, hatua ya tatu na hatua ya nne. Hatua ya pili itakayofuata tutakuonyesha jinsi ya kupokea mzigo. Hatua ya pili tutakuonyesha jinsi ya kuuza. Na hatua ya nne tutakuonyesha jinsi ya kuona mali yako, na hatua ya tano tutakuonyesha jinsi ya kudai, na hatua ya sita tutakuonyesha jinsi ya kutuma taarifa ili zionane na mfumo mwingine wa TFRA. Asanteni kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye hatua nyingine.